Tukiendelea na mahojiano yetu, unazungumziaje swala la bandari ya Bagamoyo ambayo umezua mgogoro mkubwa kati ya wabunge na wananchi? Wewe kama mwanaharakati, hili unashauri nini?
Nakushukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Tukiwa tunaendelea na majadiliano yetu hapa, ikiwa ni sehemu ya tatu. Ni swali zuri na kwa maslahi ya taifa letu, mimi kama mwanaharakati na wajibu wetu kama Watanzania huwa tuna utamaduni wetu. Lazima nianze kwa kuwasalimia asalamu alaikum kwa wale wote ambao mnafunga ama wale wote ambao mko kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia nikasema Bwana Yesu asifiwe sana kwa wale ambao ni wenzangu na mimi. Swali lako ndugu mwandishi ni zuri, na mimi kama Mtanzania ninayo haki ya msingi ya kutoa maoni yangu ili Watanzania waweze kuelewa, kwa sababu niko bungeni Dodoma, nimekuwa nikifuatilia mjadala wa bunge, nimekuwa nikifuatilia wabunge wanavyotoa maoni yao, nimekuwa nikifuatilia wananchi wanazungumza nini kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama wajibu wangu mwanaharakati ambaye naisupport serikali hii 100%, naweza nikasema ya kwamba kumekuwa na baadhi ya mambo ambayo yanapotoshwa, na kwa sababu wajibu wa Watanzania kwa ujumla wake ni kulinda rasilimali zetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kulinda rasilimali hii ya Tanzania kutoka nje, ni sisi wenyewe ndio tuna wajibu huo. Na Bagamoyo ni sehemu ya Tanzania, na ardhi ya Bagamoyo ni sehemu ya Tanzania, bandari na bahari ya Bagamoyo ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo watu wenye wajibu wa kulinda rasilimali hiyo ni sisi wenyewe kama Watanzania. Sasa kumekuwa na mawazo na maoni na mitazamo tofauti kuhusiana na hilo swala. Kwa uelewa wangu, ndugu wananchi wenzangu, naomba na mimi nitoe japo neno kwa dakika moja ama mbili ama tatu ama hata dakika 30 ili tuweze kuelewana kuhusiana na huu mjadala ama hili swala. Moja, kampuni ambayo ilikwenda kuwekeza katika bandari ya Bagamoyo katika ardhi ya Tanzania walikuwa wanaitwa China Merchant Group yenye makao yake makuu Hong Kong pamoja na Shenzhen. Wabia wao walikuwa ni wafanyabiashara kutoka Oman. Na Memorandum of Understanding ama makubaliano ya awali yalifanyika mwaka 2013. Wakati huo Mheshimiwa Rais akiwa rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pamoja na makubaliano ya awali kati ya wafanyabiashara wa China na timu kutoka serikali ya Tanzania, bado Mheshimiwa Rais wa wakati huo hakuweza kuruhusu ujenzi uanze mara moja, kwa sababu kwa taratibu za taifa lolote lile, unapotaka kuanzisha mradi mkubwa kama ule, kuna mambo mengi ambayo lazima yatafanyika. Moja, jambo kubwa sana la kwanza kubwa sana ni mambo ya kiusalama. Ni mambo ya kiusalama. Kwa hiyo ukiona serikali ina delay kufanya jambo, maana yake kuna mambo yanaendelea ya serikali yenyewe. Na mara nyingi serikali zote dunia nzima zinafanya hivyo kwa maslahi mapana ya nchi hiyo. Kwa hiyo na kwenye mradi huu wa bandari ya Bagamoyo kuna baadhi ya mambo ambayo lazima ilikuwa yatazamwe tu, ilikuwa ni lazima kwa maslahi na afya ya taifa letu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, moja ya hotuba zake na moja nakumbuka kulikuwa na hotuba ya tarehe 6 mwezi wa pili 2016, lakini pia 2018 alirejea, alitoa agizo la wataalamu wa Tanzania wakae na wafanyabiashara hao ama wawekezaji hao kutoka China na Oman ili hili swala liweze kufanyika kwa haraka. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alikuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao kabisa kabisa kutoka moyoni mwake alitaka na anataka na mpaka sasa hivi wazo hilo analo la kutaka bandari ya Bagamoyo, mji wa kisasa na viwanda vijengwe pale katika eneo la Tanzania ambao ni Bagamoyo. Sasa kumekuwa na mawazo na mitazamo mingi, lakini mimi kwa mtazamo wangu Mheshimiwa Rais yuko positive sana kwenye huu mradi. Na baada ya Mheshimiwa Rais kuagiza timu ya kutoka Tanzania, wataalamu wa mambo ya uwekezaji na mitaji, wanasheria walikutana na hii kampuni ya CMG ambao walikuwa wanakwenda kuwekeza katika bandari hiyo ya Bagamoyo, na walirejea kwa sababu tayari memorandum of understanding ya awali ilishapitiwa na yawezekana wale waliokaa wa kwanza wao hawakuona tatizo katika huu mradi, lakini timu ya pili sasa chini ya utawala wa awamu ya tano ndiyo ambayo ilikuja kuangalia katika huu mkataba na makubaliano haya. Wachina walikuwa wametuingiza mkenge kama taifa, na ile ardhi ya Bagamoyo ilikuwa inanunuliwa, ilikuwa inauzwa na ilikuwa inakuwa mali yao mpaka dunia inaisha. Sasa nini ambacho kilionekana humo? Sababu mimi nimejaribu kusoma hotuba ya bajeti ya ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, lakini pia kwa ujanja wangu nikabahatika kupata ule mkataba wa awali na pia nikausoma. Moja ya jambo ambalo Wachina walitaka kutuletea shida. Kwanza walitaka hiyo bandari na mji wa kisasa na viwanda, huo mradi ukishakamilika wasiingiliwe na mtu yoyote. Manake kazi zote za hilo eneo wafanye wao wenyewe. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni baya na ambalo lilikuwa ni la hatari kwa maslahi ya taifa letu. Jambo la pili, walitaka ardhi ya eneo hilo lote la Bagamoyo, ardhi ambayo wangepewa kwa maana ya kuweka huo mradi, hiyo ardhi walitaka iandikwe kwa jina lao, manake jina la Wachina ndio iapie. Lakini pia walitaka kwenye hati, ile hati ya lile eneo waimiliki wao, yani hati iandikwe jina lao na hiyo hati iwe kwa maslahi yao. Lakini kibaya na jambo kubwa zaidi, Watanzania wazawa, unapopewa ardhi, ardhi ni mali ya serikali, lakini serikali inapokupa wewe kama mzawa unamilikishwa miaka 99. Wachina kwenye yale makubaliano ya kwanza, yani hii kampuni waliotaka kujenga huu mradi, walitaka na wao wamilikishwe hiyo ardhi hiyo kwa miaka 99. Ni kitu cha ajabu sana, haijawahi kutokea. Yaani kipande kidogo cha ardhi cha Bagamoyo kimilikiwe na Wachina. Ni sheria ya wapi hiyo? Hayo ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa kwenye ule mkataba wa awali. Lakini mwananchi mwenzangu, mimi najaribu kuongea kwa maslahi ya nchi yetu na kwa nia njema sana. Ndio maana nawaambia Mheshimiwa Rais huyu ana maono, na moja ya sifa ya kiongozi wa taifa, hasa kiongozi mkubwa na hata viongozi wa kawaida, lazima uwe na maono. Miaka 50 ijayo au miaka 100 ijayo, ndio sifa ya kiongozi ambaye ana maslahi, anapenda watu wake, anapenda ardhi yake, anapenda taifa lake. Lazima awe na maono miaka 100 ijayo ama 50 ijayo. Lakini mbali na kutaka kumilikishwa ardhi, hati iandikwe jina lao, ni kwamba walitaka ile bandari ikishakamilika, tozo zote, kodi zote, Wanachukua wao, na wale watu watakao kuja kuwekeza kwenye lile eneo, kwa sababu mkishajenga mji wa kisasa, maana ilikuwa kuwe na bandari, lakini pia kuwe na mji wa kisasa, kuwe na viwanda pia. Kwa hiyo wakija makampuni yanayotaka kuwekeza tena pale, wao Wachina wa masharti waliokuwa wametoa ni kwamba hizo kampuni pia lazima Wachina ndio wazimanage maamuzi yote, usajili wote wa kila kinachofanyika kwenye eneo lile, maanake wao ndio walitakiwa wawe wanafanya. Hebu chukulia Mtanzania mwenzangu ulioko Marekani, ulioko Qatar, ulioko Oman, maana wa Oman pia walikuwa shareholder, walikuwa na wabia wao wa China. Hivi kweli nyinyi ambao mko nje ya Tanzania na wale wa Tanzania mnaofahamu umuhimu wa ardhi katika taifa lolote lile, huu mkataba ulikuwa ni halali kweli na ulikuwa na afya kwa nchi yetu? Kwa hiyo eneo lile lote walikuwa wanaweka Wachina wao, biashara zote zinazofanyika mle ndani, maana yake Wachina ndio wa manage biashara zile zote. Maana yake ni kwamba mama ntilie alikuwa na nafasi kwenye eneo hilo, bodaboda alikuwa haruhusiwi kuingia kwenye eneo hilo, muuza maji alikuwa haruhusiwi kuingia kwenye eneo hilo. Sasa maana ya kuwa taifa huru ni nini? Kwa hiyo Watanzania wenzangu, lazima tujue kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa na nia njema kurejea mkataba huu. Sasa waheshimiwa wabunge wakiongozwa na Zitto Kabwe wamekwenda kuzungumza, hawakuwa wote, ni baadhi ya wabunge wanakwenda kuzungumza vitu wakati mkataba wenyewe hawajausoma. Mkataba wa awali wa makubaliano kati ya CMG na serikali ya Tanzania, wengi walio wengi, baadhi ya wabunge hawakusoma, lakini ndani ya bunge wanazungumzia umuhimu wa ule mkataba. Kitu cha ajabu sana, kwa sababu mimi nilivyopitia ilikuwa ni waste. Maana yake ni kwamba tulikuwa tunauza kipande cha ardhi ya Tanzania kwa Wachina. Miaka 99 wanataka tuwape. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Maana yake mambo ya usajili walikuwa wanamiliki wao, makampuni yakija wao ndo wahoji. Lakini jambo lingine ambalo na washauri wa Tanzania wenzangu, kwenye miradi mikubwa kama hiyo kuna mambo ya kiusalama. Yaani hauwezi ukajenga bandari kubwa kama hiyo, kuwe na viwanda pembezoni, kuwe na mji wa kisasa, alafu anao manage kiusalama eneo lile ni Wachina. Ni kitu ambacho ni cha kijinga. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo hii bandari ya Bagamoyo, Watanzania wenzangu, ulikuwa ni mradi ambao Watanzania tungekuja kujuta na tungekuja kulia, kwa sababu mwisho wa siku Wachina hawa walikuwa wanasema kwamba hatujapata faida. Akikwambia kwamba bandari wanaiendesha kwa hasara, maana yake anaendelea kuikalia na kuiendesha bandari yenyewe. Kwa hiyo ingekuwa hata kiusalama tu ilikuwa ni tatizo kwetu, kwa sababu nchi hii wajibu wa kulinda ardhi yetu ni iko mikononi mwa Mheshimiwa Rais wetu. Yeye ndo katiba imempa mamlaka ya kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa zote zinakuwa salama, na moja ya rasilimali kubwa sana katika nchi yetu ni ardhi. Na kumekuwa na migogoro mingi sana katika nchi nyingi za Kiafrika, wamekuwa wanapigana kwa sababu ya kupigania ardhi tu. Na utakumbuka mwanzoni hapa kwenye utawala ule wa awamu ya 4 kulikuwa na matatizo makubwa sana kati ya wafugaji na wakulima. Tatizo lilikuwa ni ardhi. Sasa unapokwenda kumpa Mchina eneo kubwa kama lile, unammilikisha kwa miaka 99, hata wajukuu zetu na watoto wetu wangetushangaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli anatakiwa kupongezwa kwa hili, anatakiwa kusapotiwa kwa hili, anatakiwa kushukuriwa kwa hili, kwa sababu asingeweza kukubali kuwa sehemu ya kuuza ardhi ya Tanzania. Ndio maana nikasema Mheshimiwa Rais Magufuli Moja ya sifa yake kubwa ni maono, lakini mbili, msimamo wake usioyumba dhidi ya wawekezaji uchwara, na tatu, anaangalia zaidi maslahi ya nchi yake, lakini pia watu wake. Kwa hiyo Wachina ndio ambao wangekuwa wanaendesha hiyo bandari na kila kitu, na mtajua Wachina mle ndani wangeweza kutuwekea hata mitambo. Wale ni wataalamu wa teknolojia, wangeweza hata kuweka mitambo ya dijitali ambayo pengine hata ingekuwa inaakisi kila kinachoendeshwa katika nchi yetu. Umeshafanya katika maeneo mengine. Sasa naomba Watanzania waelewe hivi, mahusiano ya China na Tanzania hayakujengwa kwa ubepari. Mahusiano ya China na Tanzania yalianzishwa miaka ya 60 kati ya mwanajeshi Mao na Mwalimu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mahusiano haya yakaenda mbali sana. Mahusiano ya mataifa haya mawili yaliunganishwa undugu na ujamaa, lakini uliunganishwa pia huo undugu na ujamaa kwa imani. Kulikuwa na ushirikiano wa ubia wa pande mbili, manake Tanzania inanufaika na China inanufaika wakati wa Mao na Mwalimu Nyerere. Hayo ndio yalikuwa makubaliano yao. Msingi huo uliendelezwa miaka ya 70 wakati Wachina walivyokubali kutusaidia Watanzania kujenga reli ya Tazara. Lakini wakati wanatusaidia kujenga reli ya Tazara, Mwalimu Nyerere naye, kumbukeni, aliwasaidia Wachina kufanya kampeni ya kurejeshwa kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo urafiki na diplomasia ya mahusiano kati ya China na Tanzania tuliunganishwa kwa imani. Ilikuwa ni imani. Diplomasia ya Tanzania na China msingi wake mkubwa sana, kama nilivyosema, ilikuwa ni imani. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu mahiri sana hapa duniani alikuwa anaitwa Goran Hayden. Aliandika kitabu kilichokuwa kinamzungumzia Mao na Mwalimu. Mao and Mwalimu. The Soldier and the Teacher Revolutionary. Ilikuwa ni mwaka 67. Alikuwa anaelezea mahusiano ya Mao na Mwalimu Nyerere, mahusiano ya China na Tanzania. Mahusiano hayo yaliunganishwa kwanza na imani yao katika mageuzi, imani ya viongozi wale wawili katika mageuzi, kwa maana mageuzi ya kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kimaendeleo. Lakini pia msingi wao mkubwa yalikuwa ni maendeleo ya watu wao na usawa katika kutumia katika haki kimataifa. Kwa hiyo maendeleo ya watu wao ulikuwa ni msingi mkubwa sana kati ya Mao na Mwalimu. Msingi wa pili ulikuwa ni ubia wenye manufaa kwa pande zote mbili. Na mnukuu Mwalimu Nyerere aliwahi kuzungumza katika hotuba zake akiwa na anatoa ujumbe kwa watu wa China. Anasema ushirikiano wa Tanzania na wa China haukuwa kuwekeana masharti, kuingiliana katika sera na mipango ya maendeleo ya ndani, bali ubia wenye manufaa kwa pande mbili. Najaribu kumpa elimu Zitto Kabwe na baadhi ya wabunge ambao walishadadia sana kuhusu mradi bila kujua kwamba kiusalama Tanzania tulikuwa tuko hatarini, kimaendeleo Tanzania tusingenufaika na kitu chochote. Kwa hiyo Naomba Zitto Kabwe ajue hivyo. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, lazima tuwe makini sana tunapokuwa tunaingia kwenye mikataba ya uwekezaji mkubwa. Na China ya mwanajeshi Mao na China ya Jinping ni vitu viwili tofauti. Labda nimkumbushe tu Zitto baadhi ya mataifa ambayo wamekumbwa na utata baada ya kukubali uwekezaji kama huu ambao ulikuwa una tija na afya kwa taifa. Lazima tuende kwa tahadhari kubwa tunapokuwa tunaingia kwenye mikataba. Wachina moja ni rafiki zetu sana. Urafiki wa Tanzania na China ni wa kindugu na ni wa miaka mingi sana. Wachina na Watanzania tunaheshimiana sana, na mimi ni sehemu ya watu wanaoamini sana China, lakini kwa tahadhari kubwa kutokana na hali halisi ya teknolojia ilivyokuwa. Sasa Wachina walikuwa na mradi Djibouti kama huu wa Bagamoyo. Leo hii serikali ya Djibouti na hiyo kampuni ya China wana kesi katika mahakama ya Hong Kong, wameshtakiana kwa sababu ya mambo ambayo waliona kabisa kabisa yanakwenda kinyume na misingi ya taifa lao la Djibouti. Malaysia walikuwa na mradi wa bilioni 20. Mradi wetu, kumbuka ndugu Mtanzania mwenzangu, ulikuwa ni bilioni 10 USD. Malaysia walikuwa na mradi wa bilioni 20 USD. Rais wa Malaysia Mahathir Mohamad alisitisha huo mradi. Na kuna nchi nyingi ambazo na zenyewe zimesitisha miradi na baadhi ya makampuni ya China. Kuna nchi kama Sri Lanka, kuna nchi kama Pakistan, Myanmar, Nepal. Ni baadhi ya nchi ambazo zimesitisha miradi mikubwa kama hiyo kutokana na situation ya mambo, kwa sababu moja ya tatizo kubwa la miradi ya Kichina ya sasa ya wakati huu, ukiacha ile ya Mheshimiwa Mao hayati baba wa taifa la China, wana riba kubwa mno. Wanakutengenezea mradi pale panakuwa kama Dubai, lakini riba yao haiwezekaniki, na mwisho wa siku mtakuja kuwafanya watoto wa Tanzania waje kujuta baada ya miaka 100 ijayo au 50 ijayo au miaka 30 ijayo. Rais Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli akasema no, hawezi kuwa sehemu ya kuiuza nchi yetu. Kwa hiyo mradi ule haukuwa na lengo la kutaka kuisaidia nchi. Mradi ule haukuwa na faida kwa nchi. Haukuwa na faida kwa nchi. Na nani mwenye wajibu wa kulinda, kama nilivyosema awali, rasilimali za taifa letu? Moja ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Ni wajibu wake kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na rasilimali zao kama Watanzania. Wajibu mwingine uko mikononi mwetu sisi kama wananchi, kwamba wananchi wa Tanzania tuna wajibu wa kulinda na kusimamia rasilimali za taifa letu. Whether uko Marekani, whether uko Mbeya, whether uko Qatar, whether uko Ujerumani, whether uko Uingereza, whether uko Dar es Salaam, whether uko Mara, whether uko Mbeya, whether uko Mtwara, whether uko Pwani, wajibu wako kama Mtanzania ni kusimamia na kulinda rasilimali za taifa letu popote ulipo. Ni wajibu wako. Ukiwa Pemba, una wajibu wa kusimamia rasilimali za Tanzania.
Ukiwa Unguja una wajibu wa kusimamia moja, amani ya nchi yetu na rasilimali za Tanzania. Una wajibu huo, una wajibu huo, ni wajibu wetu, na lazima vijana wetu wanaosoma vyuo vikuu waambiwe hivyo, wapate elimu. Elimu hiyo iwe ni pamoja na kutanguliza nchi mbele, uzalendo mbele, maslahi ya taifa lako mbele, kwa sababu wao ndo wanaingia kwenye mikataba. Wanasheria wa Tanzania ambao wamesomeshwa na kodi za watu maskini sana na kodi za wananchi, wajue kwamba wamesoma sheria kwa ajili ya kulinda taifa letu kisheria, kulinda rasilimali zetu kisheria, kulinda nchi yetu kisheria. Lazima tuwe wazalendo wa nchi yetu. Kwa hiyo mradi ule wa China walikuwa wanataka kuinunua Tanzania kwa bei nafuu, halafu wakadhani kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo imelala. Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ambaye pia ni mwalimu, haijalala. Na mahusiano ya Tanzania na China hayana tatizo, hayana shida na kamwe hayataharibika kwa sababu ya ule mradi ambao ulikuwa hauna tija kwa taifa letu. Lazima uwekezaji wowote katika nchi yetu unaokuja kufanyika Tanzania, cha kwanza lazima watu wanaokwenda kwenye yale makubaliano kati ya pande mbili, lakini whether wewe ni Mtanzania, lazima cha kwanza utangulize maslahi ya nchi yako kwanza, na cha pili usome yale makubaliano yote, lazima uyasome kifungu kwa kifungu. Ikiwezekana kuwe na andiko la Kiingereza na Kiswahili ili lieleweke vizuri, kwa sababu inawezekana ipo tatizo kwa wanasheria wetu, kwa baadhi, sio wote. Hauwezi ukapitisha mkataba wa watu kujenga bandari kubwa, mji wa kisasa na viwanda, alafu hati ya eneo husika anachukua mwekezaji. Haijawahi kutokea. Wachina walikwenda Marekani kutoa hata Marekani nafikiri Trump akakubaliana nao, na wanasuguana sasa hivi kati ya Trump na Jinping. Wachina wanasuguana kwa sababu Wachina wanataka kumanage uchumi wa dunia kwa kuforce na kwa kutumia ukubwa wa watu, ukubwa wa taifa lao, kitu ambacho kama nchi za Afrika watakuwa makini, watajikuta Afrika nzima inatawaliwa na China, kwa sababu watakupa dola bilioni 10, watakupa riba kubwa, utashindwa kulipa. Nani atakuja kulipa hilo deni? Matokeo yake rasilimali zilizopo kama madini, bahari, maziwa, mito, milima wanakuja kutudai. Sasa ni wajibu wetu kama viongozi na kama wanaharakati ambao tunaisupport serikali yetu, tuseme ya kwamba Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anaona mbali, anatazama kesho kutwa. Basi tuseme wote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kusimamia haki, amekuwa imara sana katika mambo ambayo hayana tija kwa taifa. Amekuwa rais ambaye sio muoga. Amekuwa rais ambaye anaweka maslahi ya taifa mbele. Amekuwa kiongozi anayetanguliza nchi yake mbele. Amekuwa kiongozi anayotazama miaka 50, miaka 100 mbele, nini kitatokea katika taifa lake. Watanzania tunapaswa kumwombea sana Mheshimiwa Rais wetu sana. Na mimi nawaomba Watanzania wote milioni 55 watakaobahatika kupata ujumbe huu, muombeeni sana Mheshimiwa Rais, Magufuli. Mkataba wa CMG na serikali ya Tanzania ulikuwa ni mkataba wa kihuni, haukuwa na maslahi kwa taifa letu. Ulikuwa ni mkataba unaowanufaisha wa China na Oman, marafiki zetu hawa, tuna ubaya nao, lakini taifa kwanza, Tanzania kwanza, ndicho ambacho Mheshimiwa Rais wetu Magufuli alitazama. Wabunge wetu lazima waangalie wakati wanapokwenda kujenga hoja. Ni baadhi ya wabunge, na hapa namlenga sana Zitto na kundi lake, wasome, watafakari, ikiwezekana hata kwa wiki mbili kabla ya kwenda kutoa hoja bungeni kwenye swala kama la mkataba ama mradi wa bandari ya Bagamoyo. Lazima upitie, ikiwezekana hata kwa wiki mbili, upitie, usome, utafakari athari na faida kwa taifa, alafu unakuja bungeni kutoa hoja kama mwakilishi wa wananchi. Bagamoyo ni sehemu ya Tanzania na wajibu wa kuilinda Bagamoyo na ardhi yake na wananchi wake uko mikononi mwa Rais Magufuli. Lakini pia sisi kama wananchi wa kawaida tuna wajibu wa kulinda rasilimali zetu kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote lazima tulinde rasilimali ya taifa hili, na kama kuna mtu anataka kucheza na rasilimali za nchi yetu asionewe huruma. Kwa hiyo tumuombee sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Moja ya sifa kubwa sana na jambo kubwa sana ambalo amelifanya ni kupitia upya makubaliano haya ya mradi wa bandari ya Bagamoyo, mji wa kisasa wa Bagamoyo na viwanda ambavyo vingejengwa pale. Huwezi kumilikisha mgeni ardhi kwa miaka 99. Makosa haya miaka 30 iliyopita yalikuwepo, lazima tuwe wazi, yalikuwepo. Mtu anapewa madini miaka 90, anamilikishwa mgodi wa madini mgeni miaka 90. Matokeo yake ukienda Musoma kule sasa hivi kuna baadhi ya migodi ni mashimo tu na wananchi wamebaki maskini sana, maskini sana. Wako wa Tanzania wao wanajiangalia wao kama wao. Wako wa Tanzania wanaangalia maslahi yao tu na familia zao, lakini lazima kama nchi tupate kiongozi ambaye anatazama kwanza nchi, lakini pili anatazama wananchi wake wanafaidikaje na rasilimali zao zilizopo. Kwa hiyo nimeona nizungumze haya Tanzania mwenzangu, kwa sababu niko ndani ya bunge, nafuatilia mjadala wa bunge, na mimi kama mwanaharakati huru ambaye situmwi na serikali, situmwi na serikali, situmwi na Ikulu wala situmwi na CCM. Ninaongea kwa sababu nina mapenzi mema na nchi yangu. Mimi ni